Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Kuelekea kwa mechi ya Tanzania dhidi ya Tunisia, kuna mengi ambayo yalikuwa yakiongeleka, lakini moja ya hayo ni baada ya timu ya Tanzania kupoteza mchezo wa kwanza ambao walikutana na Tunisia kule nchini Tunisia, ambapo Tanzania ikapokea au ikakubali kipigo cha 1-0 ambalo goli hilo lilipatikana kwa mkwaju wa penati, lakini timu ikarudi nyumbani na kujiandaa kwa mechi ya marudiano ambayo mechi hiyo watakutana tena na Tunisia katika uwanja wa Mkapa leo hii majira ya saa 4 usiku, ambapo itaamua ni nani ambaye atamaliza michezo yote miwili kwa kuwa ni mshindi. Kama mechi ya kwanza tuliona Tunisia imemwadhibu Tanzania na kupata ushindi mzuri wa goli 1-0. Kocha wa Tanzania aliweza kuzungumza kwamba wameweza kuwasoma upinzani wao na kuwaona kwamba kuna sehemu ambayo wanaweza wakafanya vizuri na kupata pointi tatu muhimu ili mradi kusonga mbele, kukaa nafasi nzuri katika nafasi ya kufuzu kombe la dunia. Kama unavyofahamu, timu ya Tanzania haijawahi kushiriki kombe la dunia tangu ianzishwe, lakini pia vile vile ndio timu ambayo kwa Afrika Mashariki imepata kuwekwa na kundi ambalo kidogo tunaweza kusema ni kundi ambalo ni gumu. Matumaini ya Watanzania ni kupata matokeo mazuri ambayo yatawafanya kuendelea mbele katika awamu inayofuata. Lakini wachezaji, kocha pia vile vile na Watanzania wana matumaini na timu yao kwa kuwa ndio timu ambayo wanaamini inaweza ikawasaidia, na pia vile vile uzalendo kwanza. Mimi nakukumbusha tu, hii ni Gen X Online TV. Usisahau ku subscribe, like na kucomment ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Sisi na soka lazima tuwe down down.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.